Asifiwe tena. Asante sana, ni jambo la kushukuru Mungu kwa kufika muda kama na huu. Kwa uwezo wetu hakuna mwanadamu awezaye kujiamsha, lakini nalala na kuamka kwa sababu Mungu anatuhemisha. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizito kama hii miili tuliyo nayo. Nakumbuka kipindi nilipoumwa huu mkono, nilikuwa nikishindwa kuinua kutoka kitandani kupeleka hivi. Mkono ulikuwa mzito kushinda mwili wangu wote mzima. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana kama tunaweza kupata muda kama na huu. Tunashukuru kanisa kwa kutupa kibali kwa kuhudumu kwa sehemu hii kwa siku ya leo. Wengi mnazoea tukisimama kwa ajili ya kuimbisha, lakini tumeshukuru sababu Mungu amependa hata na hii huduma tuifanye. Haleluya. Somo letu litatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 na mstari wa 22 kufika hadi 33. Tutasoma ya kutosha hapo. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alipokuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, ni kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akiwaambia, jipeni moyo, ni mimi. Akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe. 31. Mara Yesu akamshika mkono wake akamwambia, ewe mwenye imani haba, wewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliomo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Mwakole abecha mbashobos bene bene uli mwana wa abecha mos ya ule unge wa itawu tumukanya ni okocha lumbaka watu yani angeni ini ikanu na mube makambo cha ulu manoto mbolu chimani tumuna bolombo chibate mama funga mimbia wa mwitu apalishika bechu itenda bitwa obela rusu bechu totendela bikunda we bana bahungu lumba kuli abecha anamene nikitoshitoshikililo mchumi nitu na mapenzi mwetu mikutu alete kunda kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya hapa juu sikufika kupasoma kipindi Yesu alipokwenda milimani, Yohana alipouliwa na Herode ni hapa 15 hiyo 14. Yesu alipopanda milimani kule kuomba, alipoenda kwenye chombo, makutano hayakubaki, yakamfuata kule alipokwenda, na alipowaona aliwahurumia, akaanza kuwafundisha. Baada ya kuwafundisha, muda umeshakwenda kitambo, imeshakuwa jioni, wanafunzi wakamwendea wakamwambia, Bwana, muda umeshakwenda na imeshakuwa jioni, basi ungewaruhusu watu waende wakijitafutia vyakula katika hivi vijiji vilivyo karibu nasi hapa. Lakini Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba wapeni ninyi chakula. Wanafunzi wakawa na maswali, sasa sisi wenyewe hapa kwanza tulipo ni jangwa na wenyewe hatuna chakula cha kukula, hasa cha kulisha mkutano kama na huu tutakipata wapi? Wanafunzi wakashindwa wafanye nini. Lakini pale palikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa na mikate mitano na pamoja na samaki mbili, akampelekea Yesu, naye Yesu akavibariki vikawa vingi. Na muda kama na huo wanafunzi, Yesu akawaambia wanafunzi wakae, waambie watu wakae makundi makundi. Na walipoanza kuzigawa hiyo mikate miwili na samaki mbili, watu wakala mpaka wakashiba, na vingine vikabaki vyombo 12. Watu wakashangaa sana, ulikuwa muujiza mkubwa. Na Biblia hapa inasema ilihesabu watu wanaume peke yao walifika 5,000. Sasa ujiulize, sisi ambao tunaenda katika mambo za ibada, utakuta wanawake wanajaa sana kushinda wanaume. Sasa kama walihesabu tu wanaume 5,000 bila wanawake na watoto, jiulize huo mkutano ulikuwa wa aina gani? Kwa hiyo kitafakari, inaweza kuwa walikuwa hata watu 10,000 na zaidi, lakini walikula na kushiba na vingine vyombo 12 vikajaa kwa samaki mbili na mikate 5. Ulikuwa muujiza mkubwa. Na baada ya hapo wanafunzi walipokuwa huko chomboni, ilikuwa sasa ni usiku, upepo ukaja mkali. Biblia inasema ulikuwa upepo wa mbisho. Hiyo ni Kiswahili, kwa Kifaransa inaweza kuwa contre, yani inakuja kwa ule upande ambao wanaelekea. Yaani kule ambao wanaelekea ndio upepo tena nakuja na mawimbi makubwa, na wako karibu kuzama. Wakaona kwenye maji kuna mtu kama anakuja hivyo, wakaanza kufananisha mbaya kama ni kivuli hivi au mzimu ule. Wakaanza kupiga yowe kwa kuhofu na kuogopa, basi tunakufa huko. Maji kwanza yanatusumbua, tena mizimu inaanza kutujia. Lakini Yesu akawapelekea sauti akiwaambia, msiogope, ni mimi. Wakastuka, ni wewe? Petro akauliza, Bwana, ni wewe? Ni wewe? Kama ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Nilimpenda Yesu, nilimpenda Petro sana katika wanafunzi wa Yesu kwa sababu alikuwa anapenda kusadiki kila kitu kwa yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Yesu akusita akamwambia, njoo, shuka uje, njoo. Petro naye aliposhuka tu akashangaa miguu yake inaenda kusimama kule juu ya maji. Akaanza kutembea naye juu ya maji. Inakuwa anaona naye ni muujiza. Akashuka akatembea. Hasa kipindi anatembea kwa dakika chache, Petro akajisahau, akatoa macho kwa Yesu, akaanza sasa kuangalia ile mawimbi na ule upepo. Uoga wa kibinadamu kamwingilia. Upepo na hii mawimbi, mtu Kuzama. Na vile pia kupeleka mawazo kule, na Petro akaanza kuzama. Bwana tuhurumie. Petro alipotoa macho kwa Bwana akaanza kuzama, akasema, "E Bwana, niokoe." Na Bwana akamshika mkono akamwambia, Petro, uko na imani ndogo. Wote wawili Petro na Yesu akapanda chomboni, na wanafunzi wakasema na kumshujudia, hakika wewe u mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya leo nilipenda tu tutafakari na kusema kwa ajili ya kichwa ya neno letu, tutasema kumtazama Yesu wakati wa shida kuliko kuitazama shida yenyewe. Bwana asifiwe. Na hii ni shida kubwa ya sisi wa Kristo. Wakati tukiingia katika matatizo tunajisahau, tunamuacha ambaye tunaweza kumtazama na kuanza kuangalia ile shida. Na kipindi sisi muda mwingi tunaupeleka kuiangalia ile shida, ndio ile shida inakuwa, inakuja na nguvu, inakuja na ile mawimbi na ule upepo, nasi inaanza kutuzamisha. Hiyo ni shida kubwa ambayo tuko nayo Wakristo. Tunamsahau Bwana wakati wa matatizo na tunaanza kuangalia mambo yetu wenyewe. Shida ikitujia, tunapeleka akili zetu na nguvu zetu katika ile shida. Na kipindi sisi tunapeleka nguvu zetu na akili zetu zote kwa ile shida, ndio inatukula sisi sasa. Na ikitukula hatutasimama, tutaangamia. Hiyo ni shida kubwa ambayo inasumbua Wakristo. Tunajisahau kwa kukimbilia na tunaangalia matatizo ambayo inatukabili. Petro angeacha ile shida, angeacha yale mawimbi bila alivyoangalia na yampeleke, angeangamia. Lakini Petro aliona kwamba hapa kuna mtu ambaye ameniwezesha kutembea juu ya maji. Kwanza masaa machache kabla hajatembea juu ya maji alifanya muujiza mkubwa, kulisha watu zaidi ya 10,000. Usichezee kuliko wanaume 5,000. Wanaume wanavyokula sasa, hawakuhesabu wanawake, kwa hiyo ulikuwa mkutano mkubwa sana. Sasa akatafakari, huyu alilisha mkutano mkubwa na wakakula na vingine vikabaki. Tena hapa hivi tumeshamuona ameshatembea tena juu ya maji, na tena ananiruhusu na mimi nitembee, na kweli nitembee. Petro akasema ataniokoa, na basi akamlilia Yesu akamuokoa. Tufue kama Bwana Petro hakuacha angamie. Kipindi matatizo yakikujia, tusiangalie shida, tumwambie yule ambaye anapaswa yeye atusaidie. Unajua huu ulimwengu katika dunia hii matatizo ni kwa watu wote walio katika hii nchi, dunia yote nzima, haichagui ni Mkristo ni pagani. Lakini sisi wa Kristo tuna neema kwa sababu tuna yule ambaye anatusemea, ambaye anatusaidia katika matatizo. Ndio maana Petro hakuacha angamie, kwa sababu anajua kuna mtu ambaye anapaswa kunisaidia hapo. Bwana asifiwe. Na alipomlilia Petro akapona. Sisi tuna msaada wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Tunaweza kumpata katika Warumi, ambaye tulipatana naye atusomea Warumi 8:31. Aliye na Warumi 8:31.
Tunasoma Warumi 8:31 katika jina la Yesu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ni Mungu mwenyewe. Na katika hiyo Warumi 26 tuna msaidizi mwingine ambaye anatusaidia kwa kuomba, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mmoja msaidizi ambaye anatuombea. Aliye tayari kwanza atusomee hiyo Warumi 30, Warumi 8:26.
Tunasoma katika jina la Yesu. Warumi 8:26 inasema hivi: kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Amen.
Bwana asifiwe. Huyo ni msaidizi mmoja ambaye tuko naye, ni Roho Mtakatifu. Kipindi Yesu anatoka hapa ulimwenguni na kwenda mbinguni, akasema siwaachi peke yako, bali nitawachia msaidizi, na ndio huyo Roho Mtakatifu. Sisi hatujui kuomba, lakini tuko na msaidizi ambaye anatusaidia. Huyu msaidizi hatakusaidia kama hauombi. Ni yeye anapanga tu maombi yetu. Kwa hiyo wewe ukiwa unaomba, sasa ndio ataongeza kile ambacho unaomba. Huyo Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unadumu katika maombi, Mungu atakusaidia na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na kukupa nguvu za kuomba, na yeye atapeleka maombi yako kwa Yesu, na Yesu anafikisha kwa Baba na anakufanyia kile ambacho unahitaji. Na zaidi ya yote, yeye hutufanyia yale ambayo yanatufaa. Bwana asifiwe. Huyo ni mwombezi wa kwanza anatusaidia. Wa pili yuko katika hiyo Warumi 8 na mstari wake wa 34 hadi 35. Soma hapo Noe.
Warumi 8 mstari wa 34 hadi 35 inasema, ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Tunasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 34 hadi 35 inasema, ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo?
Ya.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au ncha wa hatari au upanga?
Hiyo. Amena. Amena. Nasikia neema tuliyo nayo sisi wa Kristo. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu tuna neema kubwa. Yesu mwenyewe alikufa akafufuka, na hivyo anakaa mkono wa kuume wa Mungu akituombea. Ni yeye anatusaidia. Kwa nini tuwe tunajisumbua kutoa macho kwa Yesu kipindi cha matatizo na tuko na msaidizi? Kwa nini tuwe tunajisahau kama Petro alivyojisahau kwa dakika chache, akasahau miujiza yote Bwana aliyoyatenda na kuanza kuangalia mawimbi? Yesu alishakufa na kufufuka na yuko mkono wa Mungu Baba anatuombea. Anaombea sisi wote ambayo tunaomba, naye sasa ndo anasaidia ile maombi yetu. Usijifariji kama uombi, labda atakusaidia. Wewe unaomba, ndo anakusaidia katika yale maombi yako, anatengeneza, anakupa kile ambacho unakifaa. Bwana asifiwe. Pale tuliposomewa, anauliza ni nini kitakachonitenga na upendo wa Bwana? Ni dhiki, ni shida, ni njaa, wanafunzi ni masomo, Ni magonjwa. Hivyo vyote haviwezi kwa sababu tuko na yule msaidizi ambaye anatupigania. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukiweka matumaini yetu kwa Bwana, yeye yuko kwa upande wetu kutuombea. Tusiwe tunaangalia shida. Muda ambao tunaupeleka kuangalia shida inatuangamiza sisi peke yetu. Mkristo kama Mkristo, simama kama wewe, mtegemee Mungu. Usipeleke macho pembeni kuangalia mawimbi. Usipeleke macho pembeni kuangalia upepo na kujaje. Usipeleke macho pembeni kuangalia wanadamu wanasema nini kwa ajili yangu. Usipeleke macho pembeni kuangalia nani ananitafuta. Bwana yupo anakupigania. Eti Bwana akiwa upande wetu, nani atakaye anaweza kuwa juu yetu? Hakuna. Tuna neema kubwa wa Kristo. Ni vyema tukae ndani ya Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye aliniweka matumaini sana na nikiwa namsoma huwa nafarijika sana. Alikuwa na mtu mwenye ujasiri sana. Tusome Ayubu ya 2 sura ya 2 na mstari wa 9 hadi 10.
Tusome Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 inasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. 10 inasema, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tupate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa mdomoni mwake. Amena.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hiyo ni shida kubwa ambayo Wakristo wengi tuko nayo. Shida moja ambayo inatusumbua, huwa tunafikiri kwamba kwa Yesu tutapata ni mema tu, hatutapata na mabaya. Na ndio maana huyu mke wa Ayubu alisema hivi. Haya ni mazungumzo ambayo yalikuwa ya Shetani na Mungu. Shetani alipokuwa anazunguka zunguka, Bwana akamuuliza Shetani, unatoka wapi? Eti natoka duniani kuzunguka zunguka. Bwana akamwambia, uliona mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna mtu mkamilifu kama huyu. Bwana alijitegemea Ayubu kwa sababu alijua moyo wake. Na wale wote ambao wanajitoa kwa Bwana, Bwana nao anajitegemea wao, kwa sababu ukisimama ndani ya Yesu, ukisimama imara ndani ya Bwana, hakuna ambacho kitakuchukua. Bwana asifiwe. Shetani akamwambia kwamba yule anasimama kwa sababu unambariki, ana mali, maisha yake ni mazuri, ana watoto, kila kitu, kwa hiyo ndio maana anasimama, lakini ukijaribu kutoa vile vyote atakufuru ule na kukuacha. Lakini Mungu akamwambia Shetani kwamba nenda usimguse moyo wake. Na Shetani akamjaribia Ayubu, alimjaribia kweli kweli, kumpa majibu mwili mzima, watoto, manyama, yani mali zote alizokuwa nazo zote ziliangamizwa. Mpaka mke wake anamwambia kwamba ewa, wewe ushateseka sana, utakuwa vile mpaka lini? Mtukane ule Mungu tu kufu ujitulie zako. Akamwambia, wewe unafikiri kwa Mungu tutapata tu mema na mabaya yote iko huku, lakini iko huku na tuko na ule msaidizi ndiye Yesu Kristo ambaye anatusaidia. Ndio maana yuko pale, alikufa na kufufuka kwa ajili yetu, na yuko kule anatuombea. Yakikukuta yale, usiangalie ile shida. Ayubu angetazama ile shida naye angemtukana Bwana, angekufa, angeenda jehanamu. Lakini alimwambia kwamba siwezi. Pale mwisho alisema kwamba hata hivyo mdomo wa Ayubu haukunena mabaya mbele ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu Ayubu alijitegemea Mungu.
Bwana alimsaidia. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweka matumaini yake kwa Mungu, Mungu atakusaidia, hatakuachilia. Ayubu hakutenda dhambi, na hata hivyo alituhimiza kusema kwamba hatutapata mema tu na mabaya yatatufuata, na wakati akitufuata tusimame imara, tumtegemee yeye Mungu aliye mwamba mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Tumwangalie yeye, tumpe yeye shida zetu, atashughulika nazo. Usimtazame mwanadamu anakuongelea vipi kuhusu maisha yako. Wewe mtazame Mungu naye atakusaidia. Bwana asifiwe. Petro hakuacha angamie. Aliona kuna mtu ambaye anaweza kumsaidia, na ndio maana alisimama. Na wewe wakati unapita katika mawimbi ya maisha, ya ndoa, ya masomo, mwangalie yeye Mungu. Mwambie Bwana, hii imenishinda, nisaidie. Wapendwa wanamsema kwamba inasema yashakawa la uchungu. Mbuzi ikiwa inafungwa huko na ikijigunja, ikikaa hivyo hivyo kimya, itakufa huko huko. Lakini ikilalamika itapata msaada. Na ndio alichofanya Petro. Petro alipolalamika aliona anaanza kuzama, na Mungu akamsaidia. Nasi ndivyo tunavyopaswa kuyatenda. Tukiona mawimbi yanakuja makali, tumwambie Yesu, naona hii masomo ishaanza kunishinda na inabidi kusoma. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Naona hii ndoa imeshakuwa jaribu kwangu. Mwambie yeye Mungu, naye atakusaidia. Naona hii biashara yangu haiendi. Usikimbilie waganga wa kienyeji, mkimbilie yeye Mungu. Alikufa kwa ajili ya hayo yote. Haja pia dhambi tu, yote hayo alifia. Maisha yetu yote, uchumi, biashara, matatizo yote ambayo uko nayo wewe mwanadamu, mwelekeze naye atakusaidia. Hatuna muda mrefu na somo letu naona litakomea hapa. Ni vyema tujitegemeze na kuweka maisha yetu kwa Bwana, naye atakuwa upande wetu. Kipindi unafika katika matatizo, mwambie Yesu, Bwana, naona haya matatizo ambayo yananiandama, yananisumbua, nisipeleke akili kwako. Yananiambia kwamba ni focus kwa hii matatizo, na wewe ndiye najua ambaye unaweza nisaidia. Basi nakuomba nisaidie akili zangu na nguvu zangu zisielekee katika hii shida inayoniandama, nikuangalie wewe. Macho yangu na akili zangu isinitume kuangalia hii mawimbi ambayo yananizunguka, niangalie wewe, naye Mungu atakusaidia, kwa sababu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea. Na Bwana tubariki. Amen.
Mbarikiwe sana. Naomba tuinuke. Sawa, tuimbe kajimbo kadogo kisha kiongozi wa kwaya Nuru atafunga ibada. Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama Mungu, neema ya kutosha, neema ya Goligota ni kama Neema ya
Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
Kiongozi wa kwaya ya Nuru, unaweza funga ibada.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa sababu tumeanza pamoja na wewe na tumefikia ukingoni tukiwa pamoja. Tazama Yesu Kristo, tumekwenda kulishwa neno ambalo ni neno la uzima. Ningeomba lizame mioyoni mwetu kama vile nanga inavyozama bahari, na tulishewe kama vile chombo. Asante kwa kutupatia neema hiyo siku ya leo. Ningeomba ubariki watu wote ambao wamekusanyika leo, wadogo, wakubwa, kwa wazee, wote uwabariki. Na kumefika muda wa kwenda nyumbani, naomba utubariki sote, na njiani ambapo tunakuelekea, Roho wako amejiandaa kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Nikihitaji msaada wako uwe kama vile ngao yetu kwa magari ambayo tunakwenda kutembelea, kwa wale ambao watakwenda kwa miguu na wengine wote, Bwana uwakingie njiani. Asante kwa sababu hata nyumbani pia tukute usalama wako. Yote ambayo tumekwenda kuyafanya leo yabarikiwe katika jina la Yesu Kristo, na tunaamini kila jambo ambalo tumekwenda kulifanya tumelifanya chini ya mkono wako. Ni ndani mwa jina la Yesu Kristo, mwamba na mwokozi wetu. Amani na pendo na ushirika wa Roho Mtakatifu iende pamoja na watu wako. Amen.
Mwami Yesu o i eke ale mohila binwa obe ole nabya sona obi ungwe ile ino binwa bya beta.